Samahani, nimekuja ofisini kwako, ila kuna jambo tu limeleta moja. Na imani kuwa umepata ujumbe wangu kutoka kwa dadako.
Yes, nimepata ujumbe wako, lakini kwangu hauna mashiko. Hivyo basi nikuombe tu, kama unaye boyfriend endelea naye, na kama kuna mtu anakufuatilia mpe nafasi tafadhali. Kwangu mimi hauna nafasi.
Dokta, tafadhali naomba unielewe. Kitu ambacho mimi mpaka kimenileta hapa ni kwamba wewe ndio mwanaume pekee ambaye ninaweza kufikiria muda wote. Ni mwanaume ambaye ni hunitoki kwenye akili yangu. Dokta, siwezi kuwa na mwanaume mwingine yoyote yule zaidi yako. Wewe pekee ndo mtu ambaye natamani one day tuje kuwa na familia yetu. Uje kuwa baba watoto wangu. Nini kipi ambacho kinakufanya wewe yani unikatalie mimi? Au mimi sio vitu vyako? Mimi ndo mwanamke wa kwanza pekee ambaye nimekuja kukutamkia kwako kuwa nakupenda. Na sikujali kwamba utanichukuliaje au nitakataliwa au nitakubaliwa. Lakini nikaona tu niseme kwamba hisia zangu ziko kwako. Lakini naona hujali hisia zangu. Please, naomba unielewe. Au niambie dokta, unataka nifanye nini? Mimi naweza nikafanya chochote kile kwa ajili yako, ili mradi tu nisikupoteze. Nahitaji muda wote uwe karibu yangu. Yaani kuna muda navuta picha hivi, kama ndo ndivyo ingekuwa tumelala sehemu moja, dokta, hivi ingekuwaje? Mimi niko tayari kwa lolote lile, nipo tayari hata kutoa pesa. Basi kama itoshi, niuzie hata penzi lako basi, mimi niko tayari.
Melinda, umezungumza maneno mengi sana mazuri kwa mtu mwenye hamu ya kusikia maneno ya namna hiyo, lakini mabaya kwa mtu asiyependa kusikia maneno ya namna hiyo. Mimi Dr. Kitimbu uliniletea hizo taarifa na kujidadavua na kusema kila unachojisikia. Imefikia wakati unanadi mapenzi yako kwangu na kudhani kwamba mimi ndo mtu wa mwisho kwenye maisha yako. Maisha yanatakiwa yaendelee baada ya mimi. Nilishakwambia toka awali, sipo tayari kuwa na wewe, na nimekushauri kama upo kwenye mahusiano endelea nayo hayo mahusiano, na kama haupo kwenye mahusiano mkaribishe ama mkubalie huyo mtu ambaye ameleta ombi la yeye kuwa na mahusiano na wewe. Melinda, inakuwaje unautumia muda wako kuja kwangu mimi na kuniambia kwamba upo tayari kunipa pesa ili mradi tu uwe na mimi Dr. Kitimbu? Ukaenda mbali zaidi na kuniambia upo tayari kununua penzi langu hata kama litakuwa kwa siku moja. Why mimi Dr. Kitimbu? Nina nini mimi Dr. Kitimbu? Kitu gani kinachokuvutia kutoka kwangu mimi Dr. Kitimbu? Hmm? Yaani unayasema hayo maneno kana kwamba mimi na wewe tulishawahi hata kushiriki tendo angalau kwa mara moja, kwamba nao unakumbuka utamu au ladha ya lile tendo tuliyowahi kulifanya. Haiko hivyo. Unanisajabisha sana Melinda. Hapa nilipo sijawahi kujua hata rangi ya nguo zako za ndani, yaani chupi zako sijui. Yes, ni kweli wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza kunitamkia kuwa unanipenda. Kwenye hilo kongole, na naweza nikakuandika kwenye kitabu changu cha kumbukumbu kwa kuwa wewe ni mwanamke wa kwanza kuniambia kuwa unanihitaji. Lakini Melinda, mapenzi ni kitu kikubwa sana. Kunipenda mimi mtu nisiyekupenda ni kuingia kwenye kujitesa, lakini pia huo upendo ulionao basi uchukulie mapenzi yako ya dhati ni kuwa kuachana na mpenzi unayempenda naye akampenda anayempenda, hayo nayo ni mapenzi. Kama hujanielewa, naomba nirudie. Kuachana na mpenzi asiyekupenda pia nayo ni mapenzi. Melinda, usijisumbue kuhusu mimi Dr. Kitimbu.
Utaumia kama utaendelea kung'ang'ana kuwa na mimi. Tafadhali nielewe, achana na mimi, nisahau, nipuuzie, wape nafasi watu wengine, wanakuhitaji sana.
Dokta, kitu ambacho sichokijua ni kwamba mimi nimekataa wanaume wengi sana kwa ajili yako, kwa ajili tu mimi napambania penzi langu kwako. Why leo unakuja unanikatalia hivyo kirahisi? Eh? Nifikirie basi dokta, basi niambie ni tatizo gani mimi? Eh? Kasoro ipi ambayo kwangu unaiona ambayo hauipendi? Hmm? Dokta, niambie basi ili nielewe nafanya nini ili nikupate. Mimi niko tayari kuwa wife material. Chochote kile utakachoniambia mimi niko tayari kutii. Nitafanya chochote kile kwa ajili yako dokta, please.
Naomba uende. Kama itatupendeza au kunipendeza, tutazungumza wakati mwingine. Kwa sasa tafadhali nenda. Nahitaji kuhudumia afya za watu. Nenda tafadhali.
Hello. Salama, shikamoo. Samahani, wewe ni shangazi yake na Melinda? Ndiyo. Sasa naomba kitu kimoja, naomba ufike hospitali ya Amani hapo, kuna tatizo kidogo. Ndiyo, yupo hapa na yeye. Ndiyo. Haraka haraka kidogo basi. Haya, asante. Bado afya yako haiko sawa.
Kwa nini niko hapa?
Kuna tatizo lilitokea na ndio maana upo hapo.
Na nani alikwambia kama niko hapa?
Melinda, wakati tukio linatokea nilishuhudia kila kitu na nikakusaidia. Kwa maana hiyo ndio maana upo hapo na mimi nipo hapo. Melinda, samahani, nilichukua simu yako nikaiwasha. Wakati nawasha kuna majina niliyaona, lakini pale juu nilikuta jina la shangazi. Nimempigia, nafikiri Sio muda mrefu atafika hapa, usishangae.
Sasa kwa nini umempigia anti?
Melinda, umepata tatizo, unaumwa, huko hospitali. Hapaswi kufahamu kwamba upo wapi na unaendeleaje? Si ndio mzazi wako? Hebu acha hasira na mimi, tujali afya yako kwanza. Alafu umenifundisha kitu leo katika hizi simu zetu tunazotumia hizi. Ni vyema kutoweka password, kwa sababu kama ningeikuta simu yako na password nisingeweza kumpa taarifa mtu yeyote wa karibu yako. Kwa hiyo umenifundisha kitu, asante. Mama, samahani, wewe ndio shangazi yake Melinda?
Ndio mimi. Hebu niambie, kuna shida gani kwani?
Binti yako ipo hapa, kuna tatizo kidogo limetokea.
Kapata tatizo gani binti yangu?
Usijali, yuko pale chumba cha mapumziko.
Na wewe ndio ulionipigia simu?
Ndio, mimi ndio niliyekupigia simu.
Binti yangu Melinda.
Awe.
Unaendeleaje kwa sasa?
Sasa hivi anti, mnaendelea tu vizuri.
Hebu niambie, kwani ilikuwaje?
Anti, mimi mwenyewe hata sielewi. Nimejikuta tu niko hapa kitandani. Lakini ninachokumbuka nilikuwa nimekuja kuongea na dokta mambo yangu binafsi, lakini hatukuelewana. Nikawa nimepaniki, then nikawa nimejisikia vibaya, kizunguzungu mpaka kwa hapa. Kwani taarifa za mimi kuwa hapa anti amekupa nani?
Mimi nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba uko hapa.
Nani kakupigia simu?
Kuna kijana mmoja ni mrefu, mweusi, amevaa kapelo. Ndio ameniambia kwamba wewe umeletwa hapa hospitali.
Tuachane nayo. Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Melinda, tambua kwamba unaumwa bado. Aniambie ni kitu gani nikusaidie?
Anti, mimi hapa kuna dokta nampenda. Na nimemwambia kuhusu hisia zangu. Hajanielewa kabisa, ni hataki kunielewa.
Haya, huyo dokta gani?
Ni dokta tu hapa hapa. Hata nikikutajia huwezi kujua chochote.
Sasa mimi nitakusaidiaje kwa hiyo dokta wakati mimi simjui? Eh? Hebu Melinda, pona kwanza. Pona kwanza, tutaongea. Sawa?
Sawa.
Nashukuru sana babangu, asante.
Bila shaka umemwona eh?
Mgonjwa wangu nimemwona na anaendelea vizuri.
Ni jambo la heri.
Kwani naomba nikuulize.
Ndiyo mama.
Wewe na Melinda mkoje?
Mama usijali, mimi ni rafiki yake.
Rafiki yake tu? Hakuna chochote kinachoendelea?
Ndiyo, mimi ni rafiki yake.
Haya, nashukuru babangu. Naomba niende kidogo nikaonane na dokta.
Sawa mama, bila shaka atakuwa ofisini kwake.
Haya, asante. Dokta, asante sana kwa kumhudumia binti yangu.
Asante sana, lakini unanishangaza. Mwanao gani?
Binti huyu aliyekuwa odini.
Ah. Yule binti wewe una nasaba naye?
Yule binti ni binti yangu, mtoto wa kaka yangu.
Sawa mama, lakini umepataje taarifa za kuwa binti yako amelazwa hapa na ana matatizo ya afya?
Kuna kijana mmoja alinipigia simu akaniambia kwamba binti yako amedondoka, yuko hospitali. Ndio nimetoka sasa hivi udini kuonana naye.
Vipi, ulivyoenda kumwangalia anaendeleaje na afya yake?
Nimetoka kumuona, anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, pia nikushukuru na wewe mama.
Ila dokta, binti yangu kaniambia kuna mwanaume anampenda. Huyo dokta mwenzio yuko wapi?
Samahani sana mamangu, kwa kuwa nipo katika majukumu yangu ya kikazi, tafadhali nisingeweza kukujibu swali lako kwa sasa. Naomba ukazungumze na binti yako, au kama imetosha katika mazungumzo yenu, basi unaweza kuondoka, kwa sababu kwa hatua alionayo anaweza kuruhusiwa muda wowote kuanzia sasa. Hilo swali lako kwa sasa sina jibu.
Sawa, nashukuru dokta.
Asante pia.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko.
Uliniambia nikaongee na dokta na ukasema kwamba huyo dokta unampenda sana.
Ndiyo anti, wala hujakosea anti. Yaani huyo dokta nampenda kuliko maelezo yoyote yale. Yaani anti, huwezi kuamini, siwezi nikalala usiku bila kumwota.
Dokta mwenyewe ndio yule Dokta Kitimbu?
Anti, ni huyo Dokta Kitimbu. Na umejuaje kama ndo yeye? Yaani anti, Dokta Kitimbu ni mtu ambaye amekaa sana kwenye moyo wangu. Sijui hata nikueleze vipi ili uweze kunielewa anti, lakini katika watu ambao wananifanya niendelee kuishi hapa duniani, mojawapo ni Dokta Kitimbu. Ni mtu ambaye ninampenda kuliko maelezo, lakini yeye hanipendi na wala hanihitaji. Anaonyesha kabisa dhahiri kuwa yeye hana mpango na mimi. Siwezi nikakaa hivi dakika 5, 10 sijamuwaza. Ni mtu ambaye yuko ndani ya moyo wangu anti, huwezi kuamini. Yaani bila Dokta Kitimbu kwenye dunia naona kabisa yani mimi naenda kuangamia, sitaweza kuishi. Sikuchoka, nikaenda mpaka kwa dada yake na dokta, nikamwelekeza kuwa nampenda sana kaka yake, anisaidie kwa hilo, kaka yake awe na mimi. Nipo tayari anti, niko chochote kufanya chochote kile kwa dokta, ili mradi tu niwe naye. Nampenda. Yaani sijui hata nikueleze vipi unielewe. Ni mwanaume ambaye nampenda, yaani wanaume wengine wote naona sio chochote kwangu, ni yeye tu, hakuna mwingine. Nilienda mpaka kwa dada yake na dokta nikamwelekeza, lakini naye pia hakunielewa. Anti, kuna wanaume ambao mimi wananifuatilia sana na wanalia kila siku kuhusu mimi kuwa wananihitaji, lakini bahati mbaya hawapo kwenye moyo wangu. Kwenye moyo wangu kwa Dokta Kitimbu, lakini naye tena anakuja ananikataa na wala hajali chochote kuhusu mimi upendo wangu kwake. Na hata hii hali maradhi iliyonikuta ni kwa sababu ya dokta, maana kuna kitu nilimwambia akanikatalia, ikapelekea hadi mimi kuwepo hapa sasa hivi. Anti, mimi hapa nakwambia wewe tu, Kama mtu mzima naelewa na najua kabisa unaelewa mimi jinsi gani ambavyo nateseka. Naomba anti ukaongee naye, umwambie kuwa nampenda. Hata kama yeye anipendi, lakini mimi nampenda. Nisaidie kwa hilo anti. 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 Sasa mbona mimi naambia kitu hata sijamaliza, hajajibu chochote, anaondoka.
Dokta, unachokifanya nimekielewa, ila subiri majibu yake.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.